Ubaguzi, tuondoe ukabila, Kenya watembee pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Nairobi, mimi nawauliza Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Nairobi, tunaelewana jameni? Sikizeni bwana, nataka munisikize, si ndio? Mimi nawauliza, si niliwaambia nitapanga kilimo? Nimepanga kilimo, mnajua mahali imefika. Niliwaambia nitapanga uchumi. Uchumi, ile dola ilikuwa imepanda, tumeteremusha. Inflation tumeteremusha. Exchange rate tumeteremusha. Interest rate tumeteremusha. Niliwaambia tutabadilisha elimu. Walimu tumeajiri 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumenyorosha funding model. Niliwaambia tutabadilisha mfumo wa matibabu. Ile NHIF ilikuwa na ubaguzi, tukaondoa. Tumeleta SHA ambayo imeunganisha wananchi wengi. Tulikubaliana tutajenga mabarabara. Tulikubaliana city yetu tutakuwa na affordable housing. Niliwaeleza tutapanga ajira ya vijana. Leo vijana 1,800,000 ambao hawakuwa wanafanya kazi 2022 leo wanafanya kazi. Hawa wako kwa hii manyumba ni representation ya vijana 640,000 wanaofanya kazi sehemu tofauti tofauti, kaunti tofauti tofauti kwa affordable housing. Tuko na vijana wanafanya kazi kwa digital jobs. Tuko na vijana wanafanya kazi overseas jobs. Na tumesema ya kwamba tutaendelea kupanga ajira ya vijana kwa sababu ni haki yao kama vijana wa taifa letu la Kenya, na sisi kama serikali lazima tupange hiyo kazi. Na wauliza Nairobi, jameni, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi, nijenge mabarabara, nisomeshe watoto, tupange mambo ya afya, tupange affordable housing, tujenge masoko, tufanye hostels, tupange mambo ya kilimo, tupange uchumi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi, ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Na Lang'ata mnasemaje? Na Kibra mnasemaje? Na Nairobi mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya watu wa Kanairo. Nairobi oye! Sasa niwaulize, unajua kuna majamaa hapo wanajaribu kushindana na sisi. Wale majamaa wako chini sana, wako down. Nyinyi mnanielewa? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya, si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya. Wale majamaa kazi yao ni matusi. Kazi yao wako na hasira mingi, wako na vitimbi mingi, wako na kiburi mingi na matusi mingi, lakini ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ni kweli ama si kweli? Kumbe mnawajua wale jamaa wa matusi mingi na kisirani mingi na balaa mingi na vitimbi mingi na kiburi mingi. Mnawajua? Mnawajua? Ati mpango hawana, ajenda hawana, sera, ajenda, maono, hata akili. Salala. Ni kweli ama si kweli bana? Sasa niwaulize watu wa Kanairo, kama wangekuwa na akili, si wangewacha matusi watuambie sera yao? Kama wangekuwa na akili, Si wangewacha kiburi watuambie sera yao? Kama wako na akili, si wangewacha chuki watupatie maono yao? Kwa hivyo ajenda hawana, mpango, maono, sera, ajenda, hata akili. Bas, hiyo ndio story yao. Nairobi oye! Nairobi oye! Wacha nichukue nafasi hii nimuite mbunge wa Lang'ata, seneta mtarajiwa, Mheshimiwa Jalang'o.
Lang'ata oye! Lang'ata oye! Kwanza kabisa asante sana Rais kufika hapa nyumbani Lang'ata. Tunakushukuru sana kwa hii kazi ambayo inaendelea hapa. Alafu Rais, pale nyuma kuna shamba saizi watu walitolewa, tunakuomba kazi ianze haraka zaidi. Mheshimiwa Rais, hapa nyuma this is the only public school tuko nayo hapa, inaitwa Joash Olum. Hiyo ilijengwa pali kuna maji kidogo, na wakati kukinyesha hata watoto huwa hawezi fika shuleni. Tunakuomba Rais, tutengeneze hiyo barabara ya kuingia kwa shule, alafu drainage ifanywe vizuri hapo ili watoto wetu waingie shule. Leo hii ni basi yao Mheshimiwa Rais. Hii ni basi ya kwanza ya shule hii ya Joash Olum. Tunakuomba hata watakapokuwa wakijenga ile nyumba mpya kule, tukuwe na shule ingine pale ndani ya affordable housing. Hiyo itasaidia zaidi. Ya pili, Rais, hapa kwa hii ground niko na vijana wangu wanaitwa Undugu Family. Hao ni vijana wanalinda hii kiwanja. This is only green area that we have in this space. Ulisema kuwa utakuja na wakuje waitengeneze. Contractor alishakuja, tunakuomba harakishe vijana wacheze bola hapa ndani wafurahie. Na kwa sababu uko hapa leo Rais, au vijana wangu wa hii mtaa, nakuomba uwawekelee mawe, uwawekelee mawe, wawekelee mawe, wawekelee mawe. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mheshimiwa Rais, hapa Lang'ata nakuomba kabla hujaita viongozi wengine, nakuomba ujue ma MCA wangu wenye tunafanya nao kazi hapa. Nataka kwa karibu nimuite Mheshimiwa Oyugi ambaye ndio MCA wa hapa kwetu. Mheshimiwa Oyugi, kuja.